Vijana wetu, na mimi na watoto rika yenu, ukiwa kwa matanga kama hii, ukifika nyumbani msichana yako akiuliza, "Darling, umerudi?" "Ndio." "Unatoka wapi?" "Natoka kupigia watu kelele kwa matanga." Hiyo hata msichana wangu anaweza kukutoroka. Nataka nyinyi vijana wetu, we know we have challenges and they largely affect young people because you are the biggest segment of our population. Muko 70% ya population ya Kenya. You outstrip our resources and we must be innovative in every way to make sure we provide for you. And we want to tap from your brains, from your capacity, from your industry, from your ability to be able to make things better for our country. So if leaders go to wananchi na tulie, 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 wananchi watafikiri sisi ndio shida, because we are supposed to provide solutions to their problems. Mimi nimalizie hapa. Niliongea na rafiki yangu, ndugu yangu Musalia, ako China, aliniambia nikifika hapa nikwambie Kagezi.